Matonya, tunaishi wawili tu humu ndani na dokumenti zangu zimepotea ghafla ghafla tu katika step ambayo ni ya mwisho kabisa. Nakaribia kwenda mahakamani. Nimewaambia wale mabwana wapeleke kesi mahakamani, najiamini, dokumenti ninazo. Leo nilikuwa nataka nizichukue niende nikabadili majina, hazionekani. Na nikachukua sasa wewe Matonya, na nikachukua dokumenti zangu.
Mimi sijui kwa kweli dada, na hii ndo mara yangu ya kwanza kuingia chumbani kwako. Sijawahi kuingia humo chumbani. Kwa hiyo nakuomba dada, hebu fikiria vizuri, document uliweka wapi?
Ui, Matonya, nataka dokumenti zangu. Usinitolee macho Matonya, nimekwambia nataka dokumenti zangu.
I see dada, unajua unanikosea sana. Unanikosea very very much kwa sababu mimi nichukue dokumenti zako nizipeleke wapi? Kwanza si dokumenti zako, ni dokumenti zetu, kwa sababu nikikuibia wewe ni sawasawa nimejiibia mimi. Wewe ni dada yangu, toka ntoke, damu yangu, siwezi kukuibia dokumenti mimi. Ndio maana nimekwambia dada, hebu kumbuka vizuri, ni wapi uliweka dokumenti wewe?
Mbona ni juzi tu nilikuwa nashikashika zile dokumenti wakati naziandaa kwa sababu ya kwenda kuzibadilisha majina. Leo hii dokumenti hazionekani hapa ndani na tunaishi wawili tu, mdogo wangu Matonya. Sasa ni nani atakuwa amechukua zile dokumenti? Zimechukuliwa na mizimu?
Hapana, sijui.
Zimechukuliwa na makwembe? Zimechukuliwa na bibi yako? Wewe ndio umechukua dokumenti Matonya, naomba urudishe.
Hapana dada. Dada yangu Bikachala, unajua mimi nakuheshimu sana, lakini naona sasa wewe unataka kunivunjia heshima. Tumeanza kufanya wote kwa pamoja hili dili toka kitambo sana. Unaniagiza kazi, nazifanya kwa weledi mkubwa. Umenituma nichambie hati ya ndoa, nimeichambia, nimevutia sigara. Leo hii dakika za jioni, mwishoni kabisa, unataka kunipa kesi za ajabu ajabu. Mimi nichukue dokumenti nizipeleke wapi? Dokumenti ambazo zinakwenda kukamilisha kesi, mimi nizichukue kwa ishu gani? Mbona unataka kunipa kesi za ajabu ajabu dada? Huo ni uzembe wako mwenyewe. Uliweka wapi dokumenti wewe? Usibinuke binuke dada. Remember, you have to remember, where did you put the copyright document? Umeziweka wapi zile karatasi za muhimu? Tena nakwambia ukumbuke mapema kabla hujafikishwa kizimbani.
Jamani, hatimiliki niliziweka wapi? Niliweka wapi zile karatasi? Nakumbuka mara ya mwisho nilizishika. Nilizishika katika mikono yangu hii hii miwili, nakumbuka, lakini sikumbuki niliziweka wapi.
Nakwambia dada, ni bora hata ungesahau kuvaa vyupi, ila sio ile document.
Unanitukana sasa?
Sikutukani, nakwambia document ni za muhimu kulikoni katika maisha yako. Zile ndo zimebeba maisha yako Bikachala.
Nilizishika kabisa.
Sasa ulipeleka wapi? Ulihonga?
Hapana.
Ulimpa bibi yako?
Hapana.
Hata umepeleka wapi document wewe?
I see. Ehe, nimekumbuka Matonya. Kitundu yuko wapi?
Kitundu tena tulishamfukuza kitambo sana hapa nyumbani dada.
Nimekumbuka Matonya, zile karatasi zote niliweka katika begi lake.
You are a foolish, stupid, very very stupid. Yaani wewe dada ni mzembe kiasi gani? Mbumbumbu mbwalila ambaye hajawahi kutokea. Yaani karatasi za umiliki wa mali zako wewe unaweka kwenye begi la kibenteni. Usibinuke binuke sasa. Nenda mtafute huyo Kitundu. Mtafute huyo Kitundu kibenteni wako na uombe sana hizo karatasi asiwe amezitinkanya tinkanya. Akiwa amezitinkanya, umekwisha dada. Hii kesi mimi nakimbia, itakuwa imenishinda. Siwezi kushiriki kesi ya mtu mzembe. Yaani mimi hadi nachanganikiwa kwa kweli. Nachanganikiwa kwa sababu hizi ni karatasi hizi hatimiliki. Na hatimiliki hizi zimeandikwa Hasani Hamdala Kibinu. Ina maana kwamba zile mali anazomiliki Bikachala si za kwake, ni za huyu bwana Hasani Hamdala Kibinu. Sasa kwa nini aziweke kwenye begi langu? Ana nia gani na mimi Bikachala kuniwekea hizi hati za miliki za mali ambazo si za kwake kwenye begi langu mimi? Au anataka kuniuzia kesi kinyabumbu? Nauziwa kesi mimi. Ndio ule msemo wa Waswahili unaosema hivi, ameuziwa gunia kwenye mbuzi. Uza mbuzi kwenye gunia, muuzieni Kitundu. Kitundu kauziwa mbuzi kwenye gunia. Yala we. Askari nao ndo hao wamekuja kunikamata. Yala Maulana toba. Mama.
We nani?
Aishe, damu yako Shemtoi.
Ah, kumbe Shemtoi familia.
Shauri jua nani?
Ingia damu yangu, mlango uko wazi, choma ndina.
Asante. Aishe, vipi rafiki yangu, unaendeleaje?
Ndio kama unavyoniona tena ndugu yangu.
Nilizipokea taarifa zako kwa masikitiko makubwa sana. Watu wananambia walitaka wamvunje kipembe mnato bwana. Sasa katika kujitetea huku na kule, bahati nzuri wakamgojola shingo. Nikasema da, aishe, ni maumivu moyoni. Ni vyema ulivyofanya maamuzi ya kuondoka kwenye ile nyumba ya Bi Kachala, kwa sababu ilibaki tu nusu ya kumalize. Yule alikuwa na nia ya kukumaliza.
Ndio hivyo mwanangu Shemtoi, lakini mlikuwa mnanielekeza, mbona washikaji mmeniambia sana, mmenikanya, mkanambia asiyesikia la mguu huvunjika kuu. Vunja kuu kwa mguu ambao una mguu gani wa ajabu ambao ni mkamili. Kidogo nivunje guu kwa kutosikiliza la wakuu, lakini sasa hivi nimeamua kumove on na nimerudi magetoni kama hivi mjomba. Nimeamua kuishi maisha yangu sasa. Nimeachana na Bi Kachala.
That is good choice my friend. Don't allow someone to distort your life. Haya ndo maisha yako Kitundu. Usikubali wewe kupelekeshwa na mwanamke anakubonda namna hiyo, unafunga mibandeji hadi kwenye kishundu. Watu wanakucheka, jamii inakucheka, inaona mbona yule kijana anadhalilika wakati ana nguvu za kupambana. Tulia hapa, pambana, tupambane kitaa, riziki tutapata tu, alhamdulillah.
Ehe, that is why I'm here now. Kitaa wananiita Chuga Boy aliyegodolewa shingo, wengine wananiita kijicho mlamba mwiko, lakini I don't care, I don't care anyone. Naishi maisha yangu na sikubali tena kurudi kwenye fedheha ya Bi Kachala. Nitapambana hapa kibachela, I'm a bachelor boy. Black America kijicho ndevu mbili, kingi mfalme jitu jeusi. Siogopi mtu yoyote katika maisha yangu.
Swadakta kabisa Kitundu. Nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi nikushauri kitu kimoja. Usishubutu kurudi tena kwenye ile nyumba ya Bi Kachala, kwa sababu hivi punde inakwenda kukumbwa na gharika la wizi. Yule bibi ni mwizi. Zile mali zote unazoziona pale si zake, ni wizi mtupu.
Tena umegusa umo umo. Umegusa mule mule mwanangu Shemtoi. Si ndo nimeziona hizi karatasi aliniwekea kwenye begi langu? Karatasi ni hati miliki hizi, zimeandikwa Hasani Hamdala Kibinu.
Ni baba yangu huyo.
Baba yako?
Faza kabisa.
Kwa hiyo yule bwana mjomba Nchumali wewe ni baba yako?
Pwagu pwagu kabisa.
Ha, toba Maulana. Basi hizi karatasi hizi ni hatimiliki za baba yako za mali. Yaani mali zote 90% zinaonyesha kabisa kwamba zinamilikiwa na huyu bwana. Lakini Bi Kachala kwa nini ameniwekea kwenye begi langu?
Aishe, katika siku ambazo nimechapa mguu safi ni leo Kitundu. Matembezi yangu leo kwako ni yenye furaha kweli kweli, na sitaisahau hii siku. Sitaisahau kamwe. Yaani hizo dokumenti hizo, sisi na baba yangu mjomba Nchumali tunajitafuta kana kwamba fundisha amedondosha nati jangwani.
Ujio wako ni wenye neema sana Shemtoi. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza haya makaratasi ya watu nayapeleka wapi mimi? Haya makaratasi dokumenti za mali mimi nitaziweka wapi? Hii si kesi. Unakuja kusingiziwa siku kesi umeiba dokumenti za watu, unataka kumuibia mtu mali zake kwa sababu ya karatasi tu ambazo umewekewa na mtu. Sasa kwa sababu amekuja mtu akumpatia, mimi pia ni furaha yangu wewe kufika hapa nyumbani leo.
Oho. Nani tena huyo?
Sijui. Na sina appointment na mtu yoyote yule leo. Au atakuwa Bi Kachala amefuata hizi karatasi?